Habari leo nimeweza kuletea habari kutoka nchini Marekani, na leo nimeweza kuletea habari ya Rihanna ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana nchini Marekani na out of Marekani, anafanya vizuri sana. Huyu ni mwanadada ambaye kwa muda mrefu hajafanya chochote, lakini juzi kati aliweza kumposti mtoto ambaye anafanana naye kwenye page yake ya Instagram, na huyu mtoto ameweza kupata mashavu mengi sana, wasanii wengi wameweza kumhitaji kwa ajili ya kufanya naye kazi. Basi Rihanna bwana ameweza kuamua ku-unfollow mtandao wa Tidal ambao unasikiliza ngoma, huo mtandao ni wa bosi wake Jay-Z. Ameweza ku-unfollow, hatujui ni kwa nini aliamua ku-unfollow mtandao wa Tidal, lakini baada ya ku-unfollow mtandao ameamua kwenda kwenye mtandao pinzani wa Spotify. Pia stories zinasema kwamba Rihanna ameona Tidal hakuna maslahi yoyote kwa sasa, so akaamua bora tu ni unfollow then nifuate mtandao wa Spotify. Hatujui, labda kuna bifu za chini chini kati yeye na Jay-Z, hatujafahamu mpaka muda huu, lakini tunaendelea kuchambua chambua tujue kwamba why Rihanna ameamua kuunfollow mtandao ambao ndo watu wanapenda kusikilizia nyimbo, ndo mtandao ambao ulikuwa pia unampa support kwenye nyimbo zake, ameamua kujitoa na kwenda kwenye mtandao pinzani. Wewe ambaye unafuatilia TZ Time Online TV, unaweza kunijuza kwamba je, ili alilofanya Rihanna ni sawa ama vipi, na kipi kitakachotokea kwa upande wake? CV zake zitashuka, nyimbo zake anazofanya je zitapanda chart au zitashuka? Mimi hatujui, lakini endelea kufuatilia na pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini. Usisahau pia ku like, comment na kusubscribe TZ Time Online TV. Call me Million Baby.